Asante kwa kuichagua Gangana Info Channel kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Karibu sana.
Nashukuru.
Tumefurahi kuwa na wewe leo. Ulisema Richard Mabala, lakini tunaambiwa kwamba Mabala sio kama jina lako ambalo ulikuja nalo kutoka huko Uingereza, eh? Ulilipata hapa tulisikia yeye.
Ni kweli nilibatizwa upya na Wanyamwezi.
Wanyamwezi. Wewe mwanzo ulikuwa unaitwa Richard nani kabla hiyo Richard Mabala?
Wewe ukiangalia kitabu ni Richard S. Mabala, ile S ni Satterthwaite ambaye ni jina la baba yangu. Sasa nilipokuwa naimba kwenye kwaya pale Ipuli Tabora, baada ya kunizoea wakasema, wewe bwana, hiyo jina hatuliwezi kabisa, kwa hiyo tunakupa la kwetu Mabala. Nikauliza maana yake ni nini, wakasema ni eneo kubwa kutoka Uingereza mpaka Tabora ni Mabala,
Mabara tofauti tofauti haya.
yani eneo kubwa la nje. Sasa nilianza kuitumia kwa wasiwasi, wakasema huyu mzungu anajidai sana, analia kuliko mfiwa mwenyewe, maana wengi walitaka kuitwa Richard Michael au Martin John au sijui nini, lakini kila mtu akapenda, kwani kupata uraia nikaongeza ile jina rasmi, kwani jina la passport, hata mama yangu ananijua kwa jina la Mabala sasa.
Nyumbani huko familia hivyo kutaka kwa nini unabadilisha kwenda tu Afrika hivi umenogewa kiasi hicho mpaka ikawa hivyo? Kwa nini nyumbani haikuleta kwa familia kidogo, ikuleta mushkeli kidogo, kamwacha jina la babu huko ukapewa jina la Wanyamwezi?
Nilipoamua kwamba nataka kuomba uraia, nikawaalika wazazi, na ni wazi mwanzoni walikubali shingo upande, lakini tulipoenda Tabora, mahali ambapo nilikuwa mwenyeji sana, walipoona maisha nayoishi wakaambia, basi bwana, tumekubali. Hatukujua unaweza kufurahia maisha namna hiyo. Na kweli walifurahi, kwa sababu waliporudi nyumbani, mdogo wangu akaniandikia akasema, wewe umewaloga wazee huku nini? Kwa sababu mbona wamerudi wamefurahi sana, eh? Na lengo la wazee ni watoto wao wafurahi.
Ni kweli.
Na wakaona napenda sana maisha yangu, napenda ufundishaji wangu, napenda jinsi navyoishi na watu. Mimi sipendi ubepari, nilipenda sana na siasa ya Mwalimu. Kwa hiyo wakajua hapa nimetua.
Umefika hapo.
Nimefika, nimetua, nimetulia.
Umetulizwa kabisa.
Sijatulizwa, nimetulia mwenyewe.
Mbona umetaja neno, oh, wewe umewaroga lili kaka alikwambia hivyo mdogo wako. Mambo haya uchawi hivi yapo tu mpaka huko, mpaka mzungu anajua hiyo kwamba ile kurogana vitu kama hivyo.
Uchawi uko kila mahali na kulogana kuko kila mahali, lakini sehemu zingine zimezidi, sehemu zingine zinaaminika sana, sehemu zingine haziaminiki sana, lakini uchawi uko kila mahali na wachawi wapo.
Oh. Wewe ulishawahi kumroga mtu?
Wala sijui jinsi ya kumloga mtu na wala sina sababu ya kumloga mtu, labda wewe.
Ulishawahi kurogwa?
Sidhani kama naweza nikalogwa. Na kama nalogwa hujui kwamba umelogwa, lakini sitegemei kwamba mtu anaweza kanifanyia hivi, kwa sababu mimi naamini ili ulogwe lazima uamini katika kulogwa.
Haujawahi mtu kukushawishi kukupeleka kwa mganga hivi? Rafiki yako hivi ambaye kwamba bwana hebu twende hivi kwa mganga labda imetokea hiki nini nini.
Kwenda kwa mganga nimekwenda, eh? Lakini sio mganga wa kuloga, na waganga wa mitishamba.
Ule ndo kwa mganga gani? Ule ndo kutafuta dawa nini kwa mitishamba?
Sikwenda kutafuta dawa, nilienda nilimpeleka mtu ambaye alikuwa na matatizo. Alafu kwa kweli nilimtegea kidogo. Nikasema mimi na shida yangu, nataka uniambie kama nitafanikiwa. Akazunguka we kujaribu kupata mimi nataka nini.
Mganga wewe.
Nasema nadhani nahusu familia. Sema ni kweli nahusu familia. Akaandika andika tena, wazazi wana wasiwasi. Inawezekana wasiwasi. Sasa mwisho akamwambia, si uniambie unataka nini bwana, alafu nikwambie. Sasa mimi nifikiri wewe utatabiri bwana.
Kwa hiyo hapo
Nikamwambia nataka kujua kama nitapata uraia. Akaandika sasa utapata, na kweli nilipata, kwa hiyo labda alijua.
lakini wewe ulimtegea kwamba na wewe ulijua kama utapata ama na wewe uli wasiwasi kwamba nitapata uraia ama sitapata, inabidi niende kaangalie kwa mganga hivi.
Mimi wakati ule nilikuwa nimeomba, nilikuwa sijui kama nitapata au sitapata.
Na wewe ulikuwa na shauku ya kupata.
Of course, ni wazi. Nilingojea kwa hamu sana.
Kilichokuleta Tanzania ama Afrika, Kifanikisha ama umekifanikisha kwa kiasi gani mpaka sasa hivi?
Hiyo ni swali gumu sana.
Au mpaka twende kwa mganga hivi akatujibie ile swali.
Labda ya inawezekana akitingisha matunguli ataniambia. Mimi nikuja kama mwalimu.
Okay.
Na napenda sana walimu na nilipata bahati sana. Nimefundisha watu wenye akili sana katika nchi hii, ambao wengine ni mawaziri sasa na wengine ni maprofesa na kadhalika.
Okay.
Kwa sababu ukizingatia mimi nikuja Tanzania mwaka 73, miaka 12 tu baada ya uhuru. Kwa hiyo dunia ilikuwa inafunguka, ukifika kidato cha sita nafasi nyingi zipo kwa ajili yako. Na katika nchi nzima nadhani shule 7 tu ambao walikuwa wanasoma Kiingereza na fasihi katika Kiingereza kidato cha sita. Kwa hiyo ukifanikiwa na ile, walio wengi walienda kusoma sheria. Kwa hiyo ni mafundisho wengi ambao wamesonga mbele sana. Halafu haka ka kitabu kamefanya kazi Tanzania vile vile. Lakini
Na nafikiri kitabu hiko ni moja kati ya kitabu ambacho kilikupa jina sana. Watu wengi walikufahamia sana hapo, eh?
Ni kweli. Hasa vijana, karibu vijana wote.
Ni unaweza kukumbuka waziri gani hivi ulimfundisha mpaka sasa hivi? Au wawili watatu hivi ambao ni viongozi ama walishawahi kuwa viongozi
Mheshimiwa waziri wenu
wa habari,
Mheshimiwa Mwakyembe,
Okay.
Milambo 74, Mheshimiwa Kabudi Milambo 76.
Waafrika walimu wengi ama shuleni utamaduni wa kuchapa, kutia watu bakora nini, kuwachapa wanafunzi kwa kuwafundisha, kwa kuwaonya. Ulishawahi kumchapa hivi mwanafunzi yoyote hivi? Ama Mwakyembe hivi hajawahi kukosea siku kumtia bakora hivi?
Hapana. Nilimtia vitabu tu.
Wewe hukuchapa wewe?
Alikuwa anazunguka shule nzima na vitabu ambavyo nilimpa asome kwa sababu alitaka kuandika kuhusu fasihi ya Afrika Kusini. Hiyo nakumbuka.
Sasa wewe katika ualimu wako ulikuwa unafundisha bila kumchapa mtu kwa elimu Afrika, kwa hujamchapa mwanafunzi wale?
Sijawahi kuchapa. Kuchapa,
Ama ulikuwa unatoa adhabu gani kwa mwanafunzi aliyekosea?
Kuna maadhabu kibao, na unampeleka kulima kidogo au kusafisha kidogo. Unaongea naye, unajaribu kumwelewesha kwamba labda alikosea kitu fulani. Sio lazima uchape.
Na mwanzo ulivyokuja ulikuja kwa lengo hilo la kufundisha?
Ndio. Na kawaida kwa enzi zile mambo yamebadilika na sijafurahia sana mabadiliko, lakini unahojiwa kule Uingereza kuona kama una nia njema au la katika kujitolea kwenda nchi nyingine. Halafu wanakupangia kwenda mahali na unaenda kwa miaka miwili. Kwa hiyo mimi nilitegemea kuja kwa miaka miwili.
Okay.
Baada ya miaka miwili nikaona sasa angalau naelewa vizuri zaidi Tanzania na ninachotakiwa kufundisha. Kwa hiyo nadhani naweza nikawa faida zaidi kwa Tanzania sasa. Nikaongeza mwaka, nikaongeza mwaka, nikaongeza mwaka mpaka mwisho nikaomba uraia.
Historia inaonyesha kama ulipita na Uganda hivi.
Historia mwanzoni ilikuwa nipeleke Rwanda.
Rwanda.
Kufundisha Kiingereza kwa sababu degree yangu ni Kifaransa. Bahati mbaya dada yangu ambaye alikuwa na kifafa alifariki wiki mbili kabla ya mimi kuondoka. Kwa hiyo nikaomba kuahirisha. Niliposema ili nikae na mama, baada ya miezi 6 nilisema sasa niko tayari. Kulikuwa hamna nafasi ya Rwanda, lakini kulikuwa na nafasi ya Tanzania. Na kwa kweli nilifurahi zaidi kwa sababu ujamaa nilikuwa nimesha kisoma kwa kujifurahisha, yani sio kwamba ilikuwa haikuwa sehemu ya haikuwa sehemu ya masomo yangu, lakini nilisoma kwa sababu nilivutiwa sana na maandishi yake.
Na enzi hizo mwalimu alikuwa na ilikuwa ni katika ujamaa. Na kule mkiwa nje nyumbani kwenu asilia kule, mnakuwa mnaomba kuja Afrika ama shuleni wanafanya utaratibu, wanawapa wanafunzi fulani 10, 20, nyinyi mwende nchi fulani mkajifunze ama mkajitolee, ama nyinyi wenyewe binafsi mnaomba kwamba tunaenda nchi Afrika sehemu fulani?
Unapeleka fomu ya maombi kwenye shirika la kujitolea enzi zile. Kwa sababu siku hizi unaweza kujitolea kwa wiki mbili ambayo sikubaliani nayo.
Ambao ndio uipendi hiyo.
Siipendi kabisa, hii ni kama utalii tu.
Okay.
Kwa sababu lazima uende uelewe, ujifunze mambo.
Ukae.
Kwa mfano Ikanichukua muda kuelewa utamaduni wa Tanzania, kuelewa fasihi ya Kiafrika, kuelewa wanafunzi wangu. Huwezi kujua katika wiki mbili au miezi mitatu. Unahitaji muda wa kutosha. Kwa hiyo ukishaomba hapa, wanakuita, wanakuhoji. Na baada ya kuhoji, wakiona nani mwelekeo wako, wanakupangia mahali pa kwenda kulingana na maombi ya nchi. Kwa hiyo Tanzania, Wizara ya Elimu iliomba walimu kadhaa kutoka hiyo shirika. Sasa mimi nilikuwa mmoja wao.
Hebu tupe siri moja. Kuna wasiwasi wanasema watu wa nje wakija Tanzania sana sana wanakuja tu kwa ajili ya kuchunguza vitu fulani, wanadanganya tu kama wanakuja kufundisha nini, lakini wao wenyewe kuna mambo yao wanakuja wanachunguza hivi, alafu wanapeleka ripoti katika serikali zao, bwana kuna sehemu fulani kuna hivi, labda ukiangalia mali asili hizo madini nini. Hilo lina ukweli kiasi gani? Mnakuja tu kwa ajili ya kufundisha, kusaidia jamii, ama mnakuja kuchunguza mambo yenu kimya kimya? Hebu hilo tuweke, kwa sababu si Mtanzania mwenzetu, tupo katika kuendeleza taifa letu hapa. Tuambie siri hiyo ya watu wa nje kuja kuchunguza badala ya kuja kufundisha. Wanatumia mgongo huo tu.
Mimi siwezi kujua kama watu wengine walitumwa kufanya hiyo kazi, kwa sababu mimi sijawahi kukutana nao. Na inawezekana wataalamu ndio wanachunguzwa zaidi kuliko volunteer, sijui.
Okay.
Uzuri wa shirika la kujitolea ambaye mimi nilijitolea, VSO, sio shirika la serikali. Ingawa napewa pesa na serikali, lakini hatukuja kama waajiriwa wa serikali. Tofauti na nchi zingine ambao unaweza kuchagua kwa kujitolea badala ya kufanya jeshi la kujenga taifa katika nchi zao. Sasa nahisi inawezekana sana kwamba wengine wana kazi mbili. Inawezekana. Na kuna mara moja nilipokuwa Tabora, alikuja mtu kutoka British Council, kwa sababu ndio wale kutusimamia, maana wakati ule tulikuwa volunteers watano tu Tanzania nzima. Akasema, vipi maisha ya Tabora? Akasema, maisha ni mazuri, mimi nafurahia kazi yangu. Sasa hapana, uniambie, yani watu wanaridhika na siasa ya Nyerere. Nikasema sana kama hii inanihusu. Kwa hiyo akauliza, vipi unaweza kupata siagi hapa? Nikamwambia hii naenda kuangalia kwenye duka. Kwa hiyo huyu inaonekana alitaka kunidadisa, lakini kama nilivyosema, sisi sio wafanyakazi wa serikali, hatukuwa wafanyakazi wa serikali. Na tulifurahi kwamba sio wafanyakazi wa serikali kwa sababu tupo uhuru, kwa sababu wakati wa uhuru wa Zimbabwe, kulikuwa na wakati fulani ambapo ilionekana kwamba Margaret Thatcher anataka kula njama na kiongozi wa jeshi ya walowezi kuzuia Mugabe asipate urais katika uchaguzi. Kwa hiyo nimesahau walifanya kitu fulani ikanikera, nikaandika barua kwenye Daily News kulaani hizi njama. Kesho yake mwalimu akafanya press conference na akalaani unafiki na ubeberu wa Uingereza. Kesho kutwa barua yangu ikatoka. Kwa hiyo nasikia balozi wa Uingereza alitaka nifukuzwe nchini
Kule, kwa sababu kama umewachamba hivi.
Sasa mimi nikasema, lakini tuna uhuru wa kusema Uingereza, kwa nini siseme hapa? Wasema, oh, VSO hutakiwi kufanya hivyo. Kwa mwisho VSO waliambiwa waje wanionye kwamba, nikamwambia mimi nasikitika kwamba VSO amepata shida kwa ajili yangu, lakini sisikitiki kuandika hiyo barua kwa sababu ilikuwa kweli. Na nafurahi kwamba sisi sio wafanyikazi wa serikali.
Ungekuwa serikali kule ungekupa tabu. Je, sasa hivi Uingereza labda unakwenda kule nyumbani na taifa kule nao linakutambua vipi?
Nenda na passport ya Uingereza. Nani passport ya Tanzania?
Sasa wewe ni Mtanzania kabisa kabisa ama ni Mtanzania na Uingereza una raia?
Ni Mtanzania, huruhusi uraia mbili. Si kwamba nilipata uraia.
Ndio nilikuwa nataka niulize hiyo.
Si kwamba nilipata uraia nikakabidhi uhamiaji passport yangu ya Uingereza.
Au ile swala la serikali ile kusema huyu kama huyu alitaka kutuletea mambo fulani, mkubalini huko aondoke kabisa huko Uingereza usije. Hilo halikuhusiana na wewe kukaa Tanzania moja kwa moja.
Hapana. Nilikuwa nimeshaomba uraia hii ilipotokea. Haikuwa na mahusiano yoyote.
Okay.
Sawa sawa. Msikilizaji, leo tunaye Richard Mabala. Yeye ni Mtanzania ambaye alikuja nchini tangu mwaka 73 Okay, mpaka leo hii, na ameandika vitabu vingi sana. Ndio yule yule Mabala the Farmer, lakini Hawa the Bus Driver na vitabu vingine vingi tutazungumzia huko, lakini kwanza tuko tunazungumzia historia yake, jinsi alivyokuja hapa na lengo lake, na akaamua kabisa kubaki tu hapa hapa Tanzania. Ilichukua muda gani kufahamu Kiswahili?
Hiyo ni swali gumu sana kujibu kwa sababu baada ya miezi 6 wasema sasa unaongea Kiswahili vizuri. Mwanzoni ulikuwa hujui kabisa. Baada ya mwaka mmoja sema, oh, sasa unaongea Kiswahili vizuri. Baada ya miezi 6 ulikuwa hujui. Lakini mimi nadhani baada ya mwaka mmoja nilipojiunga na kwaya, maana ile kwaya kulikuwa hamna mtu ambaye alikuwa anajua Kiingereza. Kwa hiyo lazima nilikuwa na Kiswahili cha kutosha kuweza kushirikiana nao. Na nina sauti kubwa sana, kwa ningeharibu kwaya ningeimba kwa matamshi ya Kiingereza.
Kwa hiyo ulikuwa unaimba sauti ya 4 ama ulikuwa
Wewe unaonaje?
Si ndio sauti ya mwisho ile kwenye kwaya, sauti ya nje? Hebu unakumbuka wimbo wote wa kwaya hivi ambao ulikuwa unaimba na sauti yako ya 4?
Nakumbuka nyingi tu, lakini sijui kama siku hizi sauti imeharibika sana.
Hebu tujaribu bwana Richard bwana, kidogo tu tukumbuke wimbo moja.
Nawapa amri mpya, mpendane, asema Bwana. Umetosha.
Kwa hiyo ikawa ni miezi 6 kidogo ukaanza kuelewa hivi eh?
Nilipokuja tulipewa wiki 3 za kujifunza Kiswahili.
Kuanzia kule ulijifunzia kama ulikuja tu hapa hapa ukajifunza?
Kiguru Nyembe.
Okay.
Na tulifundishwa siasa pamoja na Kiswahili. Na kulikuwa na kitabu kikubwa kinaitwa Simplified Swahili. Kile kitabu nilikisoma chote, nilikariri maneno yote, nikafanya mazoezi yote. Maana nilijiwekea lengo nikiingia kwenye darasa langu la kwanza kule Tabora nitaongea Kiswahili. Nilishindwa. Lakini tangia hapo kwa kweli sijasoma kitabu cha sarufi tena. Kwa hiyo ilibaki ianze kumea ndani ya ubongo wangu.
Katika kujifunza kukariri napo kuna nafasi kiasi gani? Maana wanasema nikakariri, na wengine wanasema mbona unajifunza kwa kukariri, unatakiwa uelewe. Wewe ulimeza maneno, mambo vipi, inakuwaje, poa, habari za saizi, zote zilikaa tu kichwani.
Haya yote unayosema hayakuwepo enzi zile.
Ama ulikuwa unaelewa? Enzi hizo kulikuwa
Mambo vipi, poa, nini, haya yote yamekuja baadaye.
zamani ilikuwa ni nini? Habari za saizi, super heri ama ni nini? Ilikuwaje?
Sabaheri, habari ya saizi. Na kitu cha kwanza ukisikia neno habari unajibu nzuri, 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 wanaona unajua Kiswahili. Kukariri ina mahali pake. Unajua mara nyingine tunasahau yaliyopita. Mimi ni mpenzi wa lugha, kwa hiyo hata nilipokuwa sekondari nilijifunza Kihispania. Nilijifunza Kihispania mpaka A level kwa miaka 2 kwa kukariri. Nafanya mazoezi, sio kukariri tu, nafanya mazoezi, unatumia maneno katika sentensi mbalimbali, mpaka inakaa ndani mwako, huwezi kusahau. Ni kama kufanya mazoezi ya hesabu.
Okay. Lugha nyingine vipi za kikabila, Kinyamwezi kidogo nakijua labda?
Najua maneno machache tu katika lugha nyingi.
Kama Kinyamwezi Mangaruka baba.
Mangaroka amishamhula. Mamilemu.
Okay, mimi si Mnyamwezi.
Basi ulijaribu kunichokoza basi na mimi nakuchokoza vile.
Okay, wewe Msukuma vipi? Msukuma mtende kazi. Kisukuma unajua kidogo?
Kisukuma na Kinyamwezi vinafanana.
Okay, mtende kidogo Msukuma.
Lakini sijui sana, naipeleka mbali.
Usiogope. Wewe ulinitesa na kuja kukupa mwamba. Tunakupa kukupa mwamba. Mimi twende Kibonde, Kibonde unakijua?
Wewe umeshindwa
Sasa mimi Kibonde unakijua ukijui?
wewe umeshindwa kazi kwa naleta mtu akukusaidia hapo.
Kibonde unakijua ukijui? Kibonde.
Kibonde sijui.
Twende Kisukuma. Mwangaruka baba, endelea sasa. Wewe unajifanya mwamba, twende kazi.
Ege ng'wadela nulu ng'wangaluka.
Mandela baba, mlemhola.
Ng'wadela mlīmha abana balīmha.
Wapanga kwa mhola.
Wewe bora unacheka leo unaniangusha wewe.
Haya.
Unacheka, unampa sifa huyo.
Haya, mwite mwingine sasa. Mwite mwingine sasa.
Twende Kimasai. Kimasai unajua?
Sobai.
Yale ni hey.
Najua maneno mawili matatu.
Okay, sawa sawa.
Turudi kwanza pale kwenye maisha ya ujamaa. Ulisema ulifaidika sana, ulifurahi sana.
Ndio.
Lakini sasa hivi unasema ujamaa umekuwa kwenye vitabu tu kama vitabu, hakuna ule sasa hivi ujamaa, maisha haya ya sasa hivi yakoje? Unaona kuna shida gani maisha yale na sasa hivi ya ubinafsi hivi?
Kwanza kwa uelewa wangu binafsi wa ujamaa, nikitafakari baadaye, kulikuwa na sehemu ambayo kweli ilikuwa ujamaa kwa maana ya usoshalisti, lakini vile vile katika miaka ya 70 ilipofika, nadhani ujamaa hasa ulikuwa utaifa, kwamba sisi tutajenga taifa letu tunavyopenda sisi wenyewe. Ukitaka kutuunga mkono sawa, usipotaka amba. Kwa hiyo Watanzania walikuwa wanajiamini sana, na walikuwa wanasimama kweli katika kulenga kujenga Tanzania kama ambavyo tulitaka kujenga sisi wenyewe. Hiyo kidogo ilipotea baada ya kugongwa na mabadiliko ya uchumi na kadhalika. Kule kujiamini kulipungua.
Kuna kuumiza kiasi gani? Unasema zamani mtu anasimama wa Tanzania, mtu anaongea kujiamini ile. Nafikiri hata misingi ya uongozi ilikuwa inaaminisha watu hivyo hata tangu shuleni. Lakini sasa hivi tunaona si sana sana watu hawajiamini sana, wengi wanadandia tu migongo ya watu, mtu anashindwa kuongea tu azi yeye, bali anarifaa yeye anashindwa hiyo. Na wewe ulikuwa mwalimu, kwa nini umetoa kizazi hicho? Kwa sababu hata wengine wanasema maprofesa, madokta, unaona ni wapo wapo tu, yani huyu kweli ni dokta, mbona anashindwa kupanga mapointi yake mwenyewe azi mwenyewe? Wewe umetoa iko kizazi, kwa nini mmeshindwa?
Nadhani kuna somo refu sana ya kihistoria.
Okay.
Lakini katika miaka ya 70 tuliamini tunakwenda sawa na tulijenga nchi kweli. Elimu ya watu wazima ilifanikiwa kutokana na juhudi za vijana waliokuwepo mashuleni na kwenye vyuo ambao walijitolea kwenda kuwafundisha wazee wao, kaka zao, dada zao, mashangazi na kila kitu. Na mimi nakumbuka nilipokuwa darasani kubishana na akina waheshimiwa wa sasa, Oh, mwalimu, tunaenda vijijini hawatuelewi. Asema ni wazi kabisa hawaelewi, kwa sababu mnaenda mnatumia maneno magumu ya Kimaksi. Wasikilize wao, na wao wana falsafa yao ambayo inatafsiri katika nyimbo zao na nini ambayo inaendana na hiyo, jifunze kutoka kwao. Lakini watu walikuwa na mori sana wa kujenga nchi sana.
Ama watu nchi imeshajengeka.
Mimi naamini baada ya vita na Uganda ambayo Tanzania tulidhoofika kiuchumi, nchi zote za Ulaya na Marekani mabeberu walitumia hiyo nafasi kutulazimisha tubadilishe falsafa na kufuata walichotaka wao.
Falsafa.
Alafu akaleta pesa nyingi sana kutuhonga kwamba ubepari ndio mzuri. Kwa kule kujiamini
Uliisha.
kulipotea sana. Halafu pili, mfumo wa elimu ulidhoofika. Kwa hiyo siamini kwamba elimu ya leo inafanana na elimu ya miaka ile.
Tamani kidogo.
Tena nani, miaka ile ukichaguliwa shule ya sekondari ya serikali na shule ya binafsi, utaenda serikali, kwa sababu shule za serikali zilikuwa bora. Lakini siku hizi wanaotamba ni shule za binafsi, na kwa sababu nimeona si chache, ninaona na wao wanaweka msimamo sana katika utii tu. Utii na kisomo, badala ya kufanya watu wajiamini, waendeleze vipaji vyao mbalimbali. Kwa hiyo ni unaingia utii, nidhamu, utii, nidhamu, utii, nidhamu, masomo. Lakini watu ni zaidi ya hapo, na elimu sio utii, nidhamu na masomo tu. Ni vipaji, ni maigizo, ni sanaa, ni michezo, ni uwezo wa kujenga hoja, ni uwezo wa kutafakari, uwezo wa kuhoji unachoambiwa na kujua hivi na kuchekecha hiyo ni kweli au si kweli.
Kujenga hoja.
Lakini siku hizi ni ukariri.
Utii.
Sasa utii na ukariri. Sasa ukikariri huwezi kujiamini kwa sababu sio, haijatoka kwako. Ni kitu ambacho umeingiza tu kutoka nje.
Ulishiriki vita vya Idi Amin wewe kwa namna moja ama nyingine hivi?
Wakati ule nilikuwa nafundisha Chang'ombe, chuo cha walimu wakati ule. Na nilikuwa na kikundi cha maigizo, kwa hiyo tulitengeneza mchezo wa kuigiza kuhusu Vita dhidi ya Idi Amin ya kujenga uzalendo.
Sanaa hizo zilisaidia vipi katika kufanikisha tunafanikiwa mapambano yale?
Sasa hiyo sidhani kama, siwezi kusema, na sidhani kama ilichangia sana. Waliofanya kazi ni wanajeshi, walikuwa mstari wa mbele na watu wote walitolea mali zao na nini ili wanajeshi waweze kusonga mbele.
Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnaonyesha tu mabaya ya vita yale kwenye sanaa zenu?
Hapana, tulichukua kama mhusika mkuu. Kulikuwa na story wakati wa mwanajeshi ambaye baada ya kukomboa eneo la Kiaka alienda nyumbani akakuta kwamba wazazi wake wameuliwa na jeshi la Uganda. Lakini alikataa likizo, alirudi akajiunga na jeshi tena, akasema siwezi kupumzika au siwezi kuomboleza mpaka nimetoa hao ambao wamesababisha vifo na mateso ya Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tulimchukua huyu kama mfano wa uzalendo halisi.
Sasa uzalendo.
Kwa hiyo lengo letu lilikuonyesha kwa uzalendo katika kuondoa adui ambaye anataka kuvuruga Tanzania na amesababisha mateso makubwa.
Safari ya maendeleo kwa taifa la Tanzania umeanza nayo toka umerudi miaka michache tu, umekuja miaka michache baada ya taifa kupata uhuru, tuseme ndio taifa linaanza kuzaliwa, linajijenga upya. Sasa hivi ni miaka mingi sana. Unaionaje? Ni sawa kabisa kasi yetu ya maendeleo na tunastahili kuwa hapa tulivyo baada ya kupata uhuru kule kama taifa, mataifa mengine yalivyo?
Kuna mambo mengi sana ambayo tumepiga hatua sana. Tanzania ilikuwa na graduate wangapi siku ya uhuru? Nadhani ilikuwa 17. Wako wangapi sasa? Shule, huduma za jamii kwa ujumla, viwanda vilikuwepo wakati wa Mwalimu vikadhoofika, sasa tunaanza kurudisha tena.
vinarudishwa tena,
Lakini hatuwezi kusema kwamba tumeridhika kwa sababu bado kuna safari ndefu. Maendeleo ni mchakato, na kama unataka maendeleo ya watu wote ni mchakato mgumu zaidi. Unaweza kuwa na maendeleo ya tabaka dogo ambao wananufaika wakati wengine wanakula shida. Unaweka wapi nani mipango ya maendeleo? Unalenga zaidi vijijini, unalenga zaidi mjini, unalenga zaidi tabaka gani? Hayo yote ni mjadala wa maendeleo. Lakini ni wazi kabisa kwamba huwezi kulinganisha Tanzania leo na Tanzania wakati ule. Kuna mabadiliko makubwa sana.
Okay, sawa sawa. Na kabla sijagusa kwenye uandishi, nataka tuzungumze tena kuhusiana na mawazo ya wazungu kwa nchi za Kiafrika, nchi ambazo zinaendelea, mabara mengine ambayo yanaendelea. Wanasema kwamba ni nchi za kimaskini, nchi ambazo zimejaa vita, shida ni wao ni wao. Ulivyotoka Uingereza, ulikuwa na mawazo hayo wakati unakwenda Afrika kwamba nitakuta hivi hivi, na je, ndivyo ambavyo vipo?
Kwanza usahau nilikwambia nilikuwa nimesoma ujamaa hata kabla kujua kwamba nimekuja Tanzania. Na mimi ninatoka kwenye kizazi ambacho kilipinga sana mambo ya wazee. Mwaka 68 ilikuwa mwaka wa mapinduzi katika vyuo vikuu vingi sana vya Ulaya.
Okay.
Pili, kama ambavyo huwezi kuzungumzia Waafrika wote, huwezi kuzungumzia wazungu wote. Kuna matabaka ya wazungu. Kwa hiyo kuna tabaka tawala na kuna matabaka mengine. Kwa hiyo inategemea mtu yuko katika tabaka gani na ameelimika kiasi gani na kadhalika. Kwa hiyo nasema wazungu, labda unamaanisha tabaka tawala la wazungu, na wao ndio wanaomiliki magazeti, vyombo vya habari na kila kitu. Kwa hiyo wana uwezo wakashawishi watu wengine waelewe hivyo. Kwa hiyo ni kweli kwamba katika mawazo ya wengi, kutokana na vyombo vya habari
na utawala ulivyo,
utawala ulivyo na vyombo vyao vya habari vinavyoandika, inatoa picha hasi sana juu ya Afrika. Hiyo ni kweli, na ni mara chache wanatoa
chanya,
picha chanya. Lakini kwa kizazi changu, mimi nilikuwa nimesoma ujamaa kwa sababu kwetu sisi Nyerere alikuwa shujaa mojawapo ambao wote tulimpenda sana bila kuja Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo kuna Kuna kundi lingine ambalo haliwezi kukubaliana na hiyo. Halafu kitu cha pili, kuna kitu ambacho watu wanaita white privilege siku hizi. Wazungu wenye uwezo hawaelewi kwamba ule uwezo walionao ulijengwa juu ya kuteswa kwa Afrika, utumwa, ukoloni na kadhalika. Liverpool utajiri wake umetokana na mauzo ya watumwa. Manchester imejengwa na utajiri uliotoka Liverpool na viwanda vya nguo ambavyo vilitumia pamba ambayo imetoka kwa watumwa na kwa sehemu zingine. Kwa hiyo ni kazi kubwa kuwashawishi wazungu kwamba wao wanapojiona bora sio bora, wamefaidika sana na mateso ya watu wengine.
Hapo kama kuna mtu umemchanganya pale ulipotaja Manchester na Liverpool akakumbuka mpira, unamaanisha timu ama miji ya Liverpool na Manchester?
Hiyo nisingependa kuongelea kwa sababu nimeumia jana.
Ah, safi sana. Kumbe wewe ni Arsenal the Gunners. Pale ulikuwa unamaanisha miji ama timu kwanza?
Nilikuwa namaanisha historia.
Miji.
Sasa wewe ukitaka kuipeleka kwenye timu tutaongelea mambo mengine.
Wewe ni Arsenal wewe, kwa hiyo
Tangu nikiwa na miaka 6.
inakuumiza sana timu yako inavyofanya, ina mwenendo wake.
Kwa mwaka huu mimi nimefurahi kwa sababu huwezi kutegemea manager mpya aje apate mafanikio moja kwa moja.
Hiyo nimekupa 5. Naamini kuna mtu atakuwa amemuelewa.
Klopp, Guardiola, watu wote hao iliwachukua muda kujenga timu, na Emery amefanya kazi nzuri.
Tulibishana sana. Muda. Na Klopp amekaa muda mrefu sana.
Au Wenger, mimi nilikuwa kiongozi wa Wenger out.
Ulikuwa unataka atoke.
Miaka 7 iliyopita.
Lakini Emery umeona mafanikio muda mchache tu, kuna dalili fulani ambapo baada ya miaka miwili mitatu
Kuna dalili, lakini bado haijakamilika. Yeah. Na bado kuna kasumba za Wenger bado ziko ndani ya timu ambayo Emery anahitaji muda kujenga timu.
Bado kuna Okay, safi sana. Wewe ulicheza mpira?
Nilicheza.
Na ungetamani labda ucheze mpira uwe mchezaji?
Kwa umri huu na unene huu natamani nisicheze kabisa, maana nitaanguka.
Kipindi hiko yani ile uwe na timu kubwa zile, ulijitahidi hivyo ama ulikuwa unacheza tu kwa ajili ya mazoezi?
Nilikuwa nacheza tu kwa ajili ya mazoezi, timu ya shule na kadhalika, na wala lakini sikuwa na wazo la maisha yangu yawe katika michezo.
Athari za Usimba na Uyanga umeanza na taifa la Tanzania, wewe zimekuathiri sana. Upo wapi kati ya Simba na Yanga?
Mimi Simba
Wewe ni Simba. Simba taifa kubwa. Turudi tena kule kidogo, yale mawazo ya. Afadhali watu wanacheka sana, Simba na Yanga utaharibu mambo hapa. Umesema kabisa nchi zile zimefaidika kwa ajili ya baada ya Afrika kuminywa sana.
kabisa.
Na kwa nini wamejisahau hivyo ama hawakusoma historia mpaka kuheshimu mataifa ya Afrika?
Sio kama umejisahau tena. Kuna kitabu nasoma kwa sasa ambayo hata mimi nimejifunza mengine. Haifundishwi katika historia. Kwa mfano, uchukue Mau Mau. Mau Mau ilikuwa kikundi cha Wakenya ambao walipigania uhuru wao kwa sababu walowezi walikuwa hawataki kuachia. Lakini jinsi inavyoandikwa kwenye vitabu vya historia ni kwamba Mau Mau ilikuwa watu ambao hawana akili, yani ni makatili tu ambao walikuwa ovyo ovyo. Sasa wewe unasoma, mimi mwenyewe nikijitafakari, ambayo nafanya mara nyingi sana, na nilivyokumbuka vitabu nilisoma vitabu gani wakati nilipokuwa mtoto, ilimuonyeshaje mtu mweusi au Mwafrika, ilimuonyeshaje mahusiano kati ya weusi na wazungu, wasichana wanapewa vidoli vya aina gani, wote weupe, na kadhalika. Kwa hiyo makuzi yako, upende usipende, yanaathiriwa na mitazamo iliyoko ndani ya jamii unamokuwa.
Shuleni Uingereza, maongezi yako yananipa picha kwamba pengine ulikuwa unaonekana mkorofi sana, eh? Na narudi kabisa, huyu jamaa mpelekeni huko huko huyu.
Hiyo hawana nguvu ya kufanya hivyo. Sikuwa mkorofi sana, lakini nadhani ni kutokana na wazazi wangu. Baba yangu kwa miaka yake 30 alikuwa anaendesha shirika ambalo linatetea haki za watoto kule Uingereza, haki za kucheza.
Aha. Kwa hiyo wanaharakati ule ulikuwa umesha kuenea.
Na mama yangu na baba yangu wote walikuwa watu wa dini sana, na kwa dini kwa maana ya kwamba usaidiani na watu na nini. Nilipokuwa sekondari nilikuwa naudhika sana kwamba viranja wanapewa marupurupu mengi sana. Halafu watu wa mwaka wa kwanza wananyanyaswa sana. Kwa hiyo nilianzisha shirika chama cha mwaka wa kwanza ili kutetea haki zao.
Njuka hao. Za manjuka.
Na ilifanikiwa, nilibomoa, ingawa viranja wenzangu walinikasirikia sana. Lakini na baada ya hapo nikaenda chuo kikuu cha Oxford. Na pale kama nilisema ilikuwa mwaka wa mavuguvugu. Na kwa hiyo tulipinga vitu vingi sana, tulipinga vita ya Vietnam, tulipinga ukaburu, tuliandamana dhidi ya Muzorewa. Wakati no, si Muzorewa actually, wakati ule Muzorewa ndio alionekana mzuri kupinga makubaliano yaliyofanyika kati ya wazungu wa Rhodesia kwa wakati ule na serikali ya Uingereza ya Conservative. Tulimpinga Margaret Thatcher ambaye alitaka kuvuruga nani elimu, alikuwa waziri wa elimu wakati ule. Ndio tulipinga vitu vingi.
Wanaharakati ulianzia zamani kidogo, ule kujielewa na kutetea jamii kulianzia zamani kidogo.
Naam.
Turudi kidogo kwenye uandishi kabla tujakuja na mengine kidogo. Vitabu vyako vile vimetawala sana, watu wengi sana wamevisoma na vimepata umaarufu sana. Uandishi ni sanaa, mpaka sasa vinaakisi maisha ya sasa hivi ama ni vimeshapitwa na wakati?
Ukichukua How the Bus Driver, mimi wala sioni kwamba imepitwa na wakati, ingawa Hawa alikuwa dereva wa UDA kama unavyoona.
Mwanadada wewe.
Lakini kuna wanawake wangapi ambao ni madereva mpaka sasa? Kwa hiyo bado wanawake hawapati fursa sawa na wanaume katika, au na vile vile hawajiamini kupigania hizi fursa vile vile kutokana na mfumo ulivyo. Kwa mimi naona hiyo haijabadilika. Upande wa Mabala the Farmer kulikuwa na sababu ambayo utaalamu wa kulima nao haujabadilika na umuhimu wa kuheshimu utaalamu wa kulima. Shida ya Mabala haheshimu utaalamu wa kilimo. Ila kulikuwa na sababu nyingine ya kitabu ambayo amebadilisha, kwa sababu nimeandika wakati ambapo kulikuwa na mipango ya kuwaswaga vijana wote na kupeleka vijijini.
Twende zao wakapambane huko shambani.
Baba na mama, shangazi na mjomba, twendeni Geza Ulole, eh? Unakuwa wewe huwezi kumbuka wimbo kabla wakati wako.
Hizo za kuimba hizo mimi sikuwepo, sikuja kupita.
Yani kuambia watu waende vijijini, mjini haifai, twende, lakini watu wamekulia mjini. Wana
Lakini nafikiri hata ile ni sera hizo za ujamaa, lazima kwanza mtushikamane, tunapata wapi mali? Ni shamba, Twendeni huko tukalime. Ndio maana kuna mashamba ya vijiji nini vitu kama hivyo.
nini mashamba vijijini kwa ajili ya kijiji. Sasa wewe unachukua kijana alikulia mjini.
Bisho, sharobaro, mvivu kama Mabala.
Sio lazima awe mvivu. Sio lazima mvivu, hajajua na kama unakumbuka kwenye kitabu wakulima wanamtegea Mabala kwa sababu Mabala anawadharau sana. Sema lakini watu mkoje, lakini mwezaji kulima siku nzima, si nini mkoje? Akasema basi bwana, ngoja tukupe siri yetu. Lima, ukichoka kunywa mtama kidogo, Alafu endelea, ukichoka tena kunywa mpaka Mabala akalewa.
Ukate lingi hivi.
Ndio ilikuwa somo kwa Mabala. Kwa hiyo ujumbe mmojawapo wa kitabu hiki ni kwamba si watu wote ni wakulima na tuheshimu wakulima. Mabala mwisho wa kitabu mke wake anamwambia ukienda shambani tena ni talaka, kwa sababu umeniaibisha, mimi sitaki hata kuonekana na wewe pale. Akarudi kwenye kazi yake uhasibu, alimkamata mwizi wa kijiji. Ndio utaalamu wake.
Yaani wewe ulikuwa kabisa ufundishaji wako na mawazo yako yanalenga kabisa kuchukua watu sahihi katika kufanya kitu kilichokuwa sahihi.
Ndio
Si kama watu wote wataweza kuwa mafundi gereji, si kama watu wote wataweza kuwa wanasiasa, si kama, lazima uangalie hapo eh?
kabisa. Mimi mwenyewe siwezi kuwa mfanya biashara. Sina ufundi huu, na sio kila mtu anaweza kuwa mjasiriamali vile vile.
Sasa ulivitoa bure ama uliviuza?
Hivi kwanza kulikuwa na sababu ya pili ya kuandika hivi vitabu viwili.
Kulikuwa na tume ya elimu ya taifa chini ya Mheshimiwa Jackson Makweta na Mheshimiwa Profesa Penina Mlama. Walizunguka nchi nzima mwaka 78 79 hivi. Wakapendekeza mienzi zile Kiswahili kiwe lugha ya kufundishia mpaka juu. Waingereza walikasirika. Kwa hiyo wakaweka shinikizo kali sana Kiingereza kibaki kama lugha ya kufundishia kuanzia sekondari. Na ili kushawishi walisema wataleta vitabu vingi sana vidogo vidogo kwa ajili ya kusoma form 1 na 2. Vile vitabu kulikuwa hamna kitabu chochote kilichoandikwa na Mwafrika. Kulikuwa na kitabu kimoja kuhusu Nigeria kilichoandikwa na mzungu ambaye alionyesha kwamba Waafrika ni wavivu sana. Na vitabu vingine kama It Never Snows in London. Sasa kweli inafahamu Tanzania. Kwa hiyo nikakasirika. Nikaenda nikaandika How the Bus Driver. Nilikuwa nafundisha sekondari wasichana Kibosho wakati ule. Nikawapelekea. Wasema, oh, hii kitabu kizuri bwana. Sema, nina kingine. Nikaenda nikaandika Mabala the Farmer. Oh, hata hiki ni kizuri. Na kingine sasa watu wewe vitabu vyote viandikwe na wewe, sasa basi waachie wengine waandike. Kwa hiyo
Ndio hapo ni nafikiri ndio hiyo historia ya chimbuko la waandishi wengine kupata nafasi hivyo, eh?
no, waandishi wengine kilicho baadaye kilifuata kitu naitwa Children's Book Project, mradi wa vitabu vya watoto, ambayo hiyo kweli ilitoa nafasi nzuri sana ya watu kujitokeza katika uandishi, kwa sababu ilienzi waandishi, ilienza na wachapishaji. Kwa wachapishaji walipata nguvu na waandishi walipata nguvu vile vile, na waandishi wengi sana waliandika.
Na nafikiri sanaa kubwa sana zamani ilikuwa uandishi, naona hapo wengi ndio wataja kina mama Profesa Penina
Mlama.
Mlama, vitabu kumbuka vile vikina Nguzo Mama nini nini, palikuwa na sanaa yake, palikuwa na ushindani wake hapo katika kuandika.
Mama ndio lihamba. Ndio sana. Kezilahabi, yani wako wengi nani, yeah.
Sawa sawa, umefaidika kiasi gani na vitabu vyako hivi?
Hiyo ni swali gumu sana.
Wao unasema mapema, kila swali wewe kwako ni gumu sana.
Ni gumu sana kwa sababu kwanza nilifaidi kwa sababu hii toleo ya kwanza vyote vilinunuliwa na hiyo English Language Support Project.
Okay.
Kwa hiyo nilinunua gari langu la kwanza na vitabu hivi. Sasa baada ya hapo hivi vitabu vimeibwa. Vimeibwa sana sana sana. Kwa hiyo mrabaa anaopata ni mdogo sana. Hauendani kabisa na idadi vitabu vinavyouzwa.
Lakini mpaka sasa hivi mdogo unaingia ama haupo?
Mwaka huu mchapishaji amesema hamna kabisa.
Kwani vitabu vyako vinaendelea kusomwa shuleni? Bado vipo eh?
Ndio, linaendelea, lakini ukienda shule nyingi sana sio vitabu halisi. Na faidi kitu kimoja, kwa sababu mtu anaandika ili asomwe. Kwa hiyo kwamba kila nikutana watu, Mabala, Mabala the Farmer, ngoja ni selfie.
Ni selfie kidogo.
Kwa hiyo nimepata selfie nyingi sana na inasuza roho yangu kuona kwamba watu walifurahia kile kitabu na nini. Nina riwaya inaitwa Run Free ambayo bahati mbaya sina hapa, watu wameshachukua nakala zangu zote, ambayo ilishinda tuzo, lakini watu hawakijui, na hii ni ya kisasa zaidi. Na ningependa watu wakisome, lakini kutokana na hali halisi ya mfumo ulivyo kwa sasa ni vigumu sana watu wajue na wasome.
Kwa hiyo una vitabu vingapi mpaka sasa hivi umeandika?
Zaidi ya 20.
Zaidi ya 20. Ni vingi sana. Ulipotoka kule ulikuja na mke wako ama mke ulipata Mnyamwezini?
Sikufikiria hata kuoa mpaka nilipopata uraia.
Okay. Na umeoa Mwafrika?
Ndio.
Mluguru, Masai, Msukuma? Takuwa ni Msukuma amekupa kiburi ndio maana unajifanya unajua kidogo Kisukuma ama ni nani?
Hapana, actually sijawahi kuwa Mnyamwezi wala Msukuma. Nilikuwa nimeoa Mchaga, bahati mbaya alifariki. Sasa nimeoa Mhaya.
Pole sana. Mhaya. Haya. Upo kwa Mhaya.
Ndio haya. Bila haya uhaya.
Okay. Bila haya ukamuoa Mhaya.
Ndio.
Wewe una watoto wangapi?
Mmoja wa kwangu, mmoja wa kurithi.
Wa kurithi kutoka kwa Mhaya.
Na kwamba katika kumoa nani huyu mwanasheria Mhaya.
Alikuwa Na ule kwako ulikuwa unaulizana na Mchaga yule? Ama huyu palikuwa na mchepuko fulani hivi?
Sikuwa na mchepuko.
Mbona kama hapaeleweki? Ulimwokota ama ulimpata?
Sikumokota mtu yoyote bwana. Sasa kuna mambo mengine unahifadhi watoto wako. Sina mchepuko na sikuwa na mpango wa kufanya hivi na sijazaa nje ya ndoa.
Kwa hiyo una watoto wawili, wa kwako na wa kurithi. Na hukuwahi kukutana na mchepuko hata kidogo hivi?
Sijawahi kuzaa na mchepuko.
Unajua neno konki?
Nimeisikia.
Hujui maana yake ni nini?
Sijajisumbua sana kuijua.
Ulishawahi kumuita mtu konki na kuaje?
Hii ni lugha ya yule jamaa ambaye alipenda kuianzisha.
Ni nani huyo?
Unajua mwenyewe.
Hivi unasikiliza lakini nyimbo za wasanii wa sasa hivi, sanaa unaifuatilia sasa hivi na hata waandishi chipukizi sasa hivi?
Ya, nasikilizaga na waandishi, najitahidi sana kukutana nao kwa sababu waandishi vile vile tunanyanyaswa sana, kwa hiyo kuna muhimu sana sisi tuungane. Na wasanii vile vile tuungane kwa sababu ya tunanyanyaswa sana.
Wewe unaimba hivi nyimbo za Bongo Flava hivi kidogo, na wasanii wako ambao unawapenda, hii nyimbo huyu ni mzuri sana, huyu kazingua, huyu ni nini?
Siwezi kusema kwa mimi ni mtaalamu kiasi hicho.
Lakini kuna nyimbo unazipenda hivi za Bongo Flava, unazisikiliza, unafuatilia wasanii kidogo?
Sifuatilii, na nikiwa kwenye gari nasikiliza redio. Siwezi kusema kwamba nafuatilia sana.
Okay.
Watoto wana sing songs.
Sasa hivi unajishughulisha na nini?
Nilikuwa mwasisi wa hiyo shirika la vijana Tamasha, ambaye inashughulika zaidi na vijana ambao wako nje ya shule. Lakini nimezeeka, kwa hiyo nimefurahi kwamba mwenzangu ndio amerithi ushirika na anaendeleza vizuri sana, ambaye ndio tuliandika hivi vitabu pamoja.
Kodi ya mimba nani alipe? Kodi ya mimba.
Maana kwa sababu ya
Mzee una vituko sana. Kodi ya mimba nani alipe?
Kwa sababu huyu msichana alipewa mimba na mwenye nyumba kwa sababu wazazi hawajamletea pesa za kulipia kodi ya nyumba. Kwa kodi ya mimba nani alipe?
Sasa hapo nimekuelewa hapo.
Sasa huyu ambaye nimeandika naye anaitwa Churchill Shakim, ambaye ndio kiongozi wa Tamasha sasa. Ni kijana mwenye ubunifu na vipaji vingi sana. Na hivi vitabu tuliandika 11 hivi natolewa bure. Kuhusu mambo mbalimbali kwa na wanaharakati wa vijana katika kuboresha na ni jamii.
Ulishawahi kufikiria kuwa mwanasiasa ama mwanasiasa yoyote alishawahi kukushawishi uwe mwanasiasa?
Kuna watu wanasema kwani usigombee ubunge? Nasema mimi sitaki ubunge. Wangeruhusu wagombea binafsi, ningegombea udiwani.
Unataka udiwani ngazi ya mwanzo kabisa huko eh?
Udiwani unaishi na jamii yako, na kila siku jamii inakwambia we vipi, mbona hujafanya hivyo, mbona maisha ni hivi.
Na
madiwani wanapaswa kuwa wakereketwa wa eneo lao. Bunge ni juu zaidi, mimi sina interest na hiyo.
Una interest. Na kwa nini unataka ugombea binafsi? Kwa nini usiwe kwenye chama hivi? Ama hamna chama chochote kilichokuvutia waya, oh ya, njoo ujiunge na CCM, Chadema, Kafu, ACT Wazalendo, haujawahi kupigwa simu?
Mimi naandika makala kwenye gazeti inaitwa Kona ya Makengeza. Na nimeandika mara nyingi sana, heri Makengeza kuliko chongo.
Hapo sasa kuna katuni fulani hivi unachorwa, ni wewe nafikiri Na makengeza yako hiyo.
Nimechorwa, ndio mimi. Sasa Makengeza uko huru, chongo umechongwa. Lazima ufuate mstari fulani. Sasa mimi sina uhakika kama naweza nikakubaliana moja kwa moja na chama fulani. Nataka uhuru wangu wa kuweza kusema, lakini hiyo unaona hapo imepinda kidogo, kwa nini usifanye hivi au ufanye vile?
Au unawasiliana na wanasiasa?
Hiyo ni wazi kwa sababu Kona ya Makengeza inaongelea siasa. Kwenye Twitter tunabishana sana.
Wewe hawajawahi kukufuata wanasiasa hivi ujiunge kwenye chama chetu? Simu hivi za kukushawishi?
Hapana.
Sidhani. No. Sidhani wananiacha jinsi nilivyo. Unajua mtu fyatu ni fyatu, kwa hiyo hapendwi sana katika chama, bora ubaki na ufyatu wako.
Eti viatu ni viatu, wala unajua viatu wako. Kwa hiyo watu wanakuona wewe ni viatu ama ni nini?
Nadhani mimi ni fyatu machi jinsi alivyo.
Saa nyingine unaenda unaimba hivi mashairi mpaka sasa hivi, eh? Sidhani kama utaiona vizuri, ni picha yako tuiprint.
Hiyo sio kuimba, ilikuwa kusema, eh? Ilitoka kwenye kitabu hiki cha Sermons. Poems from Tanzania.
Ulikuwa unasoma nini? Ulikuwa na.
Nilikuwa nasoma shairi la marehemu Profesa Jwani Mwaikusa.
Okay.
Ambaye ndiye ambaye alikuwa inspiration ya kitabu hiki. Maana alisoma darasa moja na Mwakyembe. Na alipokuwa Jeshi la Kujenga Taifa akaniletea mashairi mawili mazuri sana. Nikasema haya mashairi lazima yatoke bwana, ni mazuri humu na mimi najua nini, mimi kijana mdogo mdogo tu. Nikajaribu kuwashawishi watu wengine wafanye kazi, hawakufanya. Nasema basi nitafanya mwenyewe. Nikawaandikia wanafunzi wangu wote ambao nilikumbuka wanaandika mashairi, ndio wakaleta, tukahariri pamoja, tukatoa kitabu. Sasa kuna moja ya Profesa Mwaikusa.
Na huwa unaalikwa katika matamasha ama shughuli mbalimbali kama mgeni rasmi ama kutia neno lolote lile?
Ya, mara moja moja, si naitwa Mzee Mabala siku hizi. Ni Cheki Babu badala ya Cheki Bobu.
Enzi zako wewe ulishawahi kuwa Cheki Bob?
Nilikuwa na nywele mpaka hapa.
Nywele unaziachia.
Nirudishwa nyumbani kwa kuvaa pekos wakati nafundisha.
Kwa hiyo ulikuwa ni mwalimu lakini pia ulikuwa unaleta ujana.
Nilikuwa mwalimu kijana, nilikuwa sileti ujana, nilikuwa mwalimu kijana.
Lakini sasa Kwa hiyo ukijana unaingia ndani ya ualimu ulikuwa unaingiza.
Na
Kwa hiyo unaweza ukawa mwalimu kijana lakini kuna ualimu. Wewe unakuwa unaleta ujana.
Kabla ya ule operesheni mavazi ya heshima, watu wote walikuwa wanavaa pekos, kulikuwa hamna shida yoyote. Ikatokea amri kwamba pekos hazitakiwi. Sasa na mimi ndio wakajaribu kupitisha chupa ya bia kwenye goti hapa, ikashindikana, nikaambia rudi ukabadilishe suruali, nikarudi nikabadilisha suruali, maisha yakaendelea.
Kuna bala sana Ila lakini ulimind kidogo. Mambo gani? Kama vipi mimi nirudi zangu Uingereza tu.
Hiyo kwamba Uingereza tu haikuwepo, lakini sikuona ubaya wa hiyo suruali.
Yaani uko
Kama ambavyo kwa mfano mpaka leo hata mke wangu tulienda naye walimkataza asiingie halmashauri fulani, alikuwa amevaa suruali ya heshima kabisa. Kwa nini suruali ikatazwa? Kwa nini tunaweka msisitizo mkubwa sana kuhusu nguo ambazo hazina shida yoyote? Sasa pekos ikibana goti, goti ni sehemu la kuvutia watu. Au mwanamke akivaa suruali ina tatizo gani? Kenya wanavaa suruali, Ethiopia wanavaa suruali.
Na uliwahi kufundisha shule lakini ya wanawake peke yake?
Ni jambo la kawaida. Niwahi kufundisha sekondari wasichana Kibosho.
Ni Kibosho, eh? Sasa na uchakibabu wako ulikuwaje? Wao ni kama walimu na wanafunzi wa kike wale kama walikuwa wanasumbua hivi?
Hata nilikuwa siwasumbui kitu chochote, nilikuwa serious sana.
Wao walikuwa hawakusumbui? Kama da uchakibabu huyu bwana.
Kwanza nilipofundisha pale tayari nilikuwa nimeshaongeza miaka 10 zaidi. Alafu mtu yote akianza kuonyesha kama hizi nilikuwa naweka utani mkali sana mpaka wakakoma.
Lakini ulikuwa unajua kabisa kama huyu anataka kuniletea huyu mambo yake.
Kwanza nadhani mwalimu wa kiume akifundisha shule ya wasichana inabidi aweke vizuizi fulani ili maadili yaendelee kuwepo. Kwa sababu ukianza kulegeza msimamo, mambo yanaweza kuwa mabaya sana.
Okay. Mambo yanaweza kuwa sio.
Kwa hiyo mimi daima sikukutana na msichana peke yake. Walikuja kwa vikundi.
Okay. Njiani ukipita hivi watu wanakusimamisha, ndo kama hivyo ulivyosema hivyo, selfie kidogo.
Ndio.
Kuna selfie sana za watu nyingi sana, eh?
Wengi wanasema hata hapa getini nilipigwa selfie.
Wewe ni star kwa hiyo wewe.
Hata mimi ni mtu mdogo sana.
Wewe ni star bwana, bana, wewe ni star bwana.
Hapana. Mimi waandishi ni watu wa kawaida, ndio wengi wanafahamu vitabu vyangu na nashukuru na nafurahi na ningependa wafahamu vitabu vyangu vingine sana. Lakini ndio hivyo.
Sasa una tweet sana, eh?
Napenda Twitter ndio.
Na mnajibishana sana.
Mawazo yako huru sana. Moja kati ya tweets yako moja ambayo nilichofoa hivi kidogo, narudia. Iwapo hatuwekezi kweli kweli kwenye shule za serikali, tutakuwa kwamba wenye sifa za kwenda chuo hawana sifa za kupewa mkopo, na wenye sifa za kupewa mkopo hawana sifa za kwenda chuo. Unaona kuna mushkeli kidogo kwenye swala zima la ugawaji wa mikopo na swala zima la elimu?
Kwenye swala la elimu kuna tatizo kubwa sana, ndio. Kama nilivyosema, mimi nilipokuja Tanzania nimefundisha Milambo Sekondari. Milambo Sekondari shule ya serikali. Milambo na Form 6 nadhani mwaka wa pili nilipofundishwa walikuwa shule ya kwanza taifani. Shule za serikali zilitawala, ziliongoza. Lakini leo ukichagua shule za serikali wanaenda chaguo la pili mpaka la tatu, kwa sababu watu wamesha sepa kwenda kwenye shule binafsi. Kwa hiyo kama mikopo ni kwa ajili ya watu wa shule za serikali na watu ambao walifaulu zaidi wamesha sepa kwenda shule binafsi, watu wa kupewa mikopo watatoka wapi? Ndio hoja yangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunahitaji sana kuimarisha shule za serikali. Wanasema huko Rwanda, sijashuhudia, kwamba kutokana na serikali ya Rwanda kuwekeza sana kwenye shule za serikali na ni shule za binafsi wanalalamika, na wengine hata wanafunga kwa sababu hawapati wanafunzi. Hapo wanapata kwa sababu watu hawana imani na shule ya serikali.
Nilisikia story moja Tanga hiyo, watu sasa wanakwenda kwenye shule za serikali sana sana. Shule moja hivi imeboreshwa sana, nzuri, watu wanaikimbilia ile shule ile. Kwa ni moja kati ya mfano ya kitu kizuri.
Ndivyo inavyotakiwa. Ndivyo inavyotakiwa.
Tweets zako saa nyingine unaona zinagusa sehemu fulani hivi hivi. Hey, Mzee Mabala mbona kama kajilipua hivi? Au hujawahi kusumbuliwa hivi? Mbona kama unawagusa watu wengine hivi? Uogopi na mawazo yako huru hayo?
Hii ni nchi ya demokrasia. Watu wana uhuru wa kujieleza kama tunavyoambiwa. Na mimi sioni kwamba nimetoa kitu chochote ambacho ni kibaya. Na katika kupata maendeleo ni muhimu sana kusikiliza mawazo mbadala. Kwa hiyo wakitaka kuona, niko na watu ambao wamenisema na wengine wamenitetea katika Twitter. Lakini mimi natafakari kabla sijasema kitu. Na lengo ni kutafakarisha. Wewe umenitumia neno uragbishi, ndio uragbishi maana yake ni kwamba watu watafakari, watumie akili zao. Ndio lengo langu. Hata hizi vitabu vyote lengo ni kutafakarisha.
Alafu kuna maneno ulikuwa unaongeongea hapo kama kusepa nini. Maneno fulani ya mtaani unajua kidogo?
Kwa nini sijui wakati nimefanya kazi na vijana?
Kwa hiyo unaweka kidogo kichwani unaona yes. Huyu mwana sepa mwana unajua ni nini mwana?
Mengine napenda ndio. Mwana kwa mwana msichana.
Mwana hivi inakuwaje mwanangu hivi?
Mwanangu sasa mwanangu vitu viwili mbalimbali sio?
Mwanangu hivi ni nini hivi?
Hiyo mwanangu kwa kweli situmii na wasikiliza vijana, hii ni ya vijana tu, mimi sihusiki.
Lakini inamaanisha nini? Inamaanisha nini?
Mwanangu si rafiki yangu, mwenzangu, mshikaji wangu.
Kwa hiyo una wana wengi sana. Una wanao kibao kitaa.
Kitaa sio sana, lakini nafanya kazi na vijana.
Yaani mzee anajua zote hizo kitaa sasa anajua kabisa kitaa mtaani yani ile. Ulishawahi kunywa mchuzi wa pweza?
Supu ya pweza nzuri sana.
Ah, nzuri kidogo. Ila sasa uzuri wake ni nini?
Unajua mwenyewe. Ina ladha yake ni nzuri sana, alafu watu wana imani zao kuhusu supu ya pweza.
Okay. Na wewe una imani hiyo hiyo.
Hiyo sijui. Mimi napenda supu ya pweza.
Mzee Mabala unakaa wapi? Dar es Salaam, Morogoro au Uhayani? Bila haya.
Napasuka Msamba. Nakaa Kibada na nakaa Arusha.
Arusha?
Ningependa zaidi kukaa Arusha, lakini kazi ziko Dar.
Kazi zipo Dar sana sana. Sasa msikilizaji, nafikiri wakati wako kidogo. Piga simu hapo ongee na Mzee Richard Mabala kwa kutumia 022286077 au 0222860772. Piga simu sasa alafu muulize swali lolote. Okay, sawa sawa bosi Osmani, sawa. Nimeona maelekezo yako. Au andika message kwa kutumia 0783260270 au 0715370855. Sisi tumeshaongea mengi sana na maongezi yake tu yalikuwa yanatiririka, hata sikurudi huku kwenye maswali, lakini naona yote tumeagusa. Labda ili unaweza kupika chakula gani ndo nilisahau huko, lakini mengine yote tumegusa. Unaweza kupika chakula gani? Kupika.
Naweza kupika chakula gani au nakula chakula gani?
Kupika kwanza.
Napika vyote. Ndizi bado sijajua kupika.
Pamoja na kukaa uchagani kwa.
Au kumenya. Kwa Uchagani wasinge niruhusu niende nikamenye mwenyewe.
Wewe unapenda chakula gani sana sana?
Vyote.
Ugali, unaweza ukagonga ugali bamia hivi.
Mimi na ugali dagaa. Ugali hasa naupenda ni ule mchanganyiko wa mtama na muhogo. Ndio mzuri sana.
Wewe upendi sembe hivi, upenda vitu fulani, dona ama kitu fulani.
Dona, muhogo, mtama na muhogo.
Okay. Piga simu msikilizaji 0222860770 au 0222860772, na hiki ambacho unakisikiliza utakwenda kukiona kule TBC1. Nitakwambia ni Jumapili gani utaweza kumuona kule Richard Mabala, na itatupiwa vile vile YouTube Gangana Info Channel. Fahamu, tuone kwenye line hapa kama kuna lolote hivi.
Gangana.
Inakuwaje?
Kama sawa, niambie.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka, bila shaka ni Tabora hiyo.
Mr. Ilula Mwendesha Zengosha boy toka maeneo.
Toka Tabora eh?
Ndio.
Vipi Tabora, kwema?
Tabora kwema, majukumu yanaendelea kama kawaida.
Tupo na Richard Mabala hapo. Una swali gani na anakusikiliza?
Nimemuelewa sana mwana Richard Mabala, huyo mzungu.
Una swali gani kwake?
Mwana Richard Mabala kwanza nimpongeze sana kwa uandishi wake wa vitabu.
Asante.
Akielimisha mambo mengi sana. Kwa hiyo nimwambie tu kwamba kila kazi huwa ina changamoto zake. Aendelee tu na uandishi wake, nadhani watu wengi wamemuelewa anayofanya. Kwa hiyo aendelee kuchapa kazi, hamna shida. Sisi tunaishi na watu wote, haijalishi mtu wa kutoka nchi gani. Sisi tunaishi na watu wote wa Tanzania, ni watu wema.
Sawa sawa.
Gangana.
Sawa sawa, ngosha tumekusikia.
Ya, nashukuru sana.
Asante sana, niwatakie siku njema, Jumapili njema, mbarikiwe sana, mpokee mwaka kwa amani kabisa.
Amen.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana. Anajua kuongea Kisukuma huyo.
Kisukuma najua, nilimweka na mwamba wake hapa mmoja.
Najua kudanganya.
Piga simu sasa, ongea na Richard Mabala. Piga simu kwa kutumia 02228607770 au 02228607772. Nisome message inasema Mabala anatufundisha vitu vizuri na kitabu ninavyovipenda ni HAWATHEBUSDRIVER, Mabala the Farmer. Nisome kama Zena wa Nyamisati Kibiti. Mzee unapendwa sana mzee.
Nashukuru.
Mtaani si makini.
Na lengo langu, maana uliniuliza nafanya nini, nimeacha nani kwenye shirika la vijana ili niweze kuandika zaidi. Kwa hiyo kuna riwaya mpya iko kichwani mbili ambayo nataka kuandika mwaka huu.
Na hiyo hivi ile chanzo kile cha kuandika, ukiacha mbali ile kukasirika, lakini ulikuwa na hobi hiyo tangu zamani, uwe mwandishi baadaye.
Kidogo, sio sana. Kwa mfano Summons nilikuwa nakusanya mashairi ya watu. Sasa mwanafunzi wangu mmoja Kajubi Mukajanga, yeah.
Yaani mwanafunzi wako eh?
Akaniambia, wewe mwalimu, wewe ni mtu mbaya sana. Kazi yako kutukosoa sisi. Kwa nini usiandike mashairi na sisi tukukosoe na wewe? Ndio nikaanza kuandika mashairi ambayo yapo kwenye kitabu hiki.
Sasa tuongee na mtu kwenye line. Hello.
Habari za kazi?
Salama, vipi hali?
Asante, nashukuru Mungu.
Okay, unaitwa nani? Unapiga simu ukiwa wapi?
Napiga simu kutoka wilaya ya Tunduru, mtaa Stendi, sauti ya Baba Aisha.
Sauti Baba Aisha. Tunaye mzee Richard Mabala hapa.
Asante, kwanza nampa hongera sana, yani pongezi kubwa kwa sababu nimesikiliza kwa alipoanza na alikotokea mpaka amefika hapa. Asante, nampa pongezi sana.
Nashukuru.
Lakini labda yeye katika ufanyaji wake wa kazi na kitu gani ambacho tutajivunia sisi ili iwe kumbukumbu kwake, yaani tukiachana tu na vitabu, sababu au na swali la pili kwamba Anahamasisha vipi kwenye vitabu vyake ili watu waone, kwa sababu sio wabongo tumekuwa gumu sana kusoma. Yeye labda anaona uamuko gani sana kwa usomaji wa vitabu kama alivyokuwa navyo yeye.
Sawa.
Kwa sababu yani kuna kitu kimoja labda afahamu kwamba hata Mtanzania ukitaka kuficha kitu, yani hata 50,000 ukiweka kwenye kitabu aibiwe mwaka ikakaa.
Shukrani sana.
Hakuna kuchukua. Yaani weka tu kwenye kitabu pale, funua kitabu katikati aibiwe hata kama kiingia wezi. Hivyo hivyo.
Sawa.
Sawa sawa. Msukumo gani kidogo watu ili waweze kusoma?
Haya. Nijibu Kwanza napenda kutofautiana wewe kidogo.
Jibu tu.
Watanzania wapenda sana kusoma vitabu, hawapendi kununua vitabu. Kwa hiyo akipata wakimwona mwenzako ananunua kitabu, bwana hebu niazime bwana na mimi, alafu anapotea nayo moja kwa moja. Kuna mtu mmoja wakati nimetoka na hivi vitabu vya Kulu na Doto, nilikwenda nao kwenye baa. Sasa, Mabala utanipe vitabu? Sasa mimi sikupi, nunua. We bwana bali leta bia moja kwa ajili ya Mabala. Sasa bwana unanipa? Sema sikupi, nunua. Yaani amenipa bia 4 ambayo ilikuwa mara mbili ya bei ya vitabu, lakini hakuwa tayari kununua vitabu, unaona.
Kweli akuelewa watu.
Pili, ukitaka watu wasome vitabu lazima uanze na watoto. Kwa sababu
Uweke tamaduni ile nyumbani.
tatizo mojawapo ya miaka ya 70 kwangu mimi nasema nini, vitabu vingi vilivyoandikwa ajili ya watoto vilikuwa vinaboa. Havikuwa na mvuto. Sasa ukitaka watu wasome lazima wafurahi kusoma, lakini hapa tunasoma kwa ajili ya kufaulu mitihani tu. Na hii ni kosa kubwa sana, na hata katika mitaala yetu tatizo mojawapo ni kwamba hatu himizi ubunifu.
Sawa sawa.
Mwanasayansi mkuu Albert Einstein aliulizwa na mama mmoja, mimi nataka mtoto wangu awe kama wewe, ama mwanasayansi maarufu kama wewe, nimpe vitabu gani? Akasema mpe vitabu vya hadithi za mapokeo. Ameshasoma, nimpe nini zaidi? Hadithi zaidi ya mapokeo. Na baada ya hapo hadithi zaidi ya mapokeo. Hoja ya Einstein ni kwamba huwezi kuwa mwanasayansi mzuri bila kuwa na ubunifu. Huwezi kuwa hata mwanahistoria mzuri bila kuwa na ubunifu. Unaandika hypothesis. Hypothesis maana yake ni ubunifu. Lakini sisi tunaendeleza ukariri badala ya ubunifu, ukariri badala ya tafakuri. Kwa hiyo mimi naamini katika kwenye vitabu vya watoto ndio tunachokoza usomaji wa mbele ya safari.
Sawa.
Na ukitaka watu wasome lazima vitabu vivutie. Ndio kitu cha kwanza, si ujumbe, si nini, vivutie, viwe na mvuto. Hapa ndio utaanza kupata.
Sawa sawa. Sawa sawa. Wakati unaongea nimegundua una mapengo. Ama ni mwanya. Wewe hayo ni mapengo hayo. Meno na meno sijui mawili matatu. Meno umepeleka wapi mzee?
Niliyauza, nilikuwa sina hela wakati fulani.
Ukachomoa ukauza.
Nikachomoa, wakasema
Ama ulipigwa ngumi wewe?
hiyo sijawahi kutokea. Huu ni uzee vile vile.
Ametoka tu yenyewe.
Huu ni uzee, yani ugoro sili.
Au unakula ugolo wewe? Au hujawahi kula ugolo?
Sijawahi kula.
Pombe za kienyeji?
Mabala anakunywa nini hapa kwenye kitabu?
Kwa hiyo umegonga ulango.
Anakunywa mtama. Kwa sababu mimi nilipenda sana mtama nilipokuwa Tabora.
Mbege kwa hiyo huko lokologonga sana.
Mbega naye nimekunywa.
Gongo vipi?
Gongo hapana.
Umeonja hata siku moja hivi ukaona?
Nimeonja lakini gongo hapana.
Okay. Alifundishwa mwaka gani Milambo? Mi pia nimesoma Milambo. Kuna Milambo Barracks na Milambo High School Tabora hiyo.
Milambo High School.
Haya. Mwaka gani ilikuwa hiyo?
73 mpaka 76.
73 mpaka 76. Mzee yupo vizuri. Hivi ni Mabala aliyeandika kile kitabu cha Mabala the Farmer au by Barnaba Joseph from Singida Sekou Toure? Ndio huyo huyo mzee Mabala huyo huyo huyo.
Hakuna mwingine.
Hakuna mwingine. Kitabu cha kwanza kinaitwaje?
Kitabu cha kwanza cha kwangu, Sermons, Poems from Tanzania, ambayo niliandika na wanafunzi wangu na marafiki zangu.
Naitwa Sempanga, namuuliza mzee Richard Mabala kwa sasa ana umri gani?
Hiyo ni siri ya taifa.
Hiyo ni siri ya taifa. Vipi siri yako bana wewe? Siri ya taifa vipi bana?
Wewe pia umekuwa Mswahili wewe. Ukiulizwa unaogopa kidogo hivi.
Na miaka saa 69.
Okay. Anaitwa Salem kutoka Chanika Butiama, muulize ana mpango gani wa kuwaelimisha vijana ili hata kesho hayupo elimu yake isitoweke. Unataka ufundishwe vipi sasa kijana?
Ndio maana nimesema nimepunguza shughuli zingine ili niweze kujikita katika uandishi zaidi.
Anapenda kumuuliza mzee Mabala hawezi kufanya ziara ya kutembelea mikoa ili tumuone na wengine by Isa Atakiwi akiwa Mtwara.
Mtwara nimeshafika, alafu tulikuwa na shirika la tamasha, tulikuwa na kazi yetu Newala katika kata zote za wilaya ya Newala. Nikipata nafasi ya kuzunguka nazunguka. Juzi nilikuwa Tukuyu.
Okay, sawa sawa. Anaitwa Victor Novati from Katula, anampongeza sana mzee, yupo vizuri kiukweli, akaze buti na endelee mbele.
Yes.
Kaza buti mzee.
Mimi na kaza ndala tu basi.
Kusema kweli huyo mzee ametoa elimu kubwa sana. E bwana, nisome kama Athmani toka Lushoto, Tanga, maeneo ya Vuga, Bagai, Gombero. E bwana, kaka zangu niwatakie kazi njema. Hivi utakuwa umetembea mikoa mingapi Tanzania mzee Mabala?
Nadhani mikoa ambayo sijatembea ni Katavi.
Katavi, eh? Okay. Lakini enzi hizo Mbeya umetembelea.
Mbeya.
Hivi Katavi imetokea Mpanda ile? Mpanda si ndo Katavi, Katavi Mpanda imetoka Katavi, eh?
Mpanda imetoka Kitavi. Nadhani. Anyway, Sumbawanga sijafika.
Katavi, Mpanda.
Mpanda nimefika, Sumbawanga sijafika. Lakini mikoa yote mingine nimefika.
Mbeya huko kote huko Makanyaga. Richard anapendelea nini kurefresh akili yake kama football team? Naitwa John Peter wa Ilunga Ilunguya Tabora. Yeye ni Simba. Labda kitu kingine ambacho anapendelea hivi kurefresh mind hivi.
Mimi ni Simba na Arsenal. Tusahau hiyo.
Wewe ni Simba na Arsenal.
Napenda kusoma vitabu sana. Nafurahi sana. Napenda muziki. Na hata Mabala the Farmer niliandika kwa muziki wa Mbilia Bel. Phenomen. Kitabu chote nilikuwa nasikiza Phenomen wakati naandika Mabala the Farmer. Kwa hiyo napenda muziki. Napenda kukaa na familia.
Bila Bel alikuwa anakuja mara kwa mara Tanzania, ushawahi kwenda kushuhudia tamasha lake hivi?
Sio kwamba nimeshuhudia, nimeimba naye.
Wapanda naye stage pale.
Yes, unakumbuka yeye akija kuna ule wimbo wa Shauri Yako, anapenda kuamsha watu.
Shauri yako.
Tena alipenda kuamsha Mswahili, Muhindi na Mzungu. Akaamsha mzungu mwingine akashindwa. Akaona mchezo mzuri akaniamsha na mimi. Na mimi nikamjibu kwa kuimba.
Hebu mjibu tena hapo tukumbuke mzee Mabala leo na tupu leo. Shauri yako.
Yeye anaimba shauri yako, shauri yako wewe, shauri yako, shauri yako wewe, watu hey!
Usiniumizie Mabala wangu.
Hakuamini, akarudia tena, nikamjibu tena.
Sasa bwana usiimbe kwa utulivu bwana. Hebu imba kwa utulivu kidogo Mabala.
Imetosha bwana, si nimejibu.
Bala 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 bala.
Ni hiyo tu, ndio hiyo akaniambia, nikamjibu hivyo. Akafanya mara ya pili, nikajibu mara ya pili. Halafu akanishinda kwa sababu akaja kwamba anajitingisha vizuri na mimi kujitingisha siwezi kabisa. Nikienda kushoto tumbo linaenda kulia. Sasa mwili hauna ushirikiano kabisa.
Alafu wazungu wengi wa kucheza waga wanabugi tu, wanacheza cheza tu, wanaluka luka, hawana ile mambo ile.
Na mimi ndio mbaya zaidi kabisa. Mimi siwezi.
Wanapiga mateke tu huko.
Kwa hiyo nikarudi nyuma, nikarudi nyuma kwenye jukwaa karibu nidondoke kabisa.
Mzee Mabala ni shy sana. Na wewe unafanya makusudi tu au nini? Mzee MC Ali Madegwa, mfalme wa Keko Mabala, huyo ndo Mabala aliyekuwa MC pale TGNP, mzungumzaramo.
Ni sawa kweli.
Ni wewe mzungumzaramo. Ushakutana na yule Mchina yule Mzaramo Juma Sharobaro, ushakutana naye? Mchina, Juma Mchina yule anaongea sana Kiswahili hivi.
Sharobaro? Huwezi kuwa siku. Hapana, sijawahi kutana naye.
Hujakutana naye? Ngokutana za Mzaramo wenzako sasa ni Mchina wewe.
Utuite wote wawili kwa pamoja tuongee.
Itakuwa balaa. Mwakani inabidi niwaite wote wawili.
Hamna shida.
Tuje tuzungumze maendeleo ya Kiswahili hapa.
Hamna maneno.
Au vipi?
Poa kabisa.
Sega, big up sana kwa juhudi ulizoonyesha. Mabala, una vitu gani ambacho Leo nimecheka sana. Mwaka unamalizika hivi sana. Ni nani mwanasiasa wako bora kwa mwaka huu wa 2018?
Wako wengi.
Mmoja tu nitajie. Au kama ni ngumu sana wataje hata wawili hivi.
Mbunge au
Kwa ujumla, hata awe mbunge, awe rais, awe waziri, diwani.
Of course Mheshimiwa Rais ni mmoja wao. Mheshimiwa Zitto Kabwe ni mwingine. Unachukua wawili kwa sasa.
Wawili kwa sasa. Sawa. Basi na neno. Mzee Richard Mabala, eh? Tunashukuru tumeongea na wewe mambo mengi sana na tumejifunza mengi sana. Na mimi sasa session yetu ya yule Mchina yule tukimpata tutakuja kuzungumza maendeleo ya lugha ya Kiswahili.
Ya, mazungumzo hayata China siku ile.
Yani kutakuwa ni mwake mwake, yani ni mwamba anajua vitu vingi hayata China yani. Yani hakutaboa. Ni noma, nipe tano kwanza.
Ngoja nisimame.
Simama bwana. Hapo kitabu nakula zoezi lakini hiyo vipi kitabu iko?
Wafupi unapata shida.
Shukrani sana. Kama una la mwisho hivi maana tuna cup nyingine pale again.
Nadhani yangu ya mwisho ni ombi kwa Wizara ya Elimu kwamba maendeleo ya nchi yetu yatategemea sana elimu, na sehemu mojawapo ya elimu ni vitabu. Na vitabu haviwezi kutoka bila kuwa na mfumo imara wa uchapishaji. Sasa iwapo wizara inachukua jukumu lote la kuchapisha vitabu, inaua wachapishaji, kwa sababu wachapishaji wanategemea vitabu vya kiada. Wakiuza wanapata faida ya kutosha wa kuweza kutoa vitabu vingine vya riwaya, ushairi, taaluma na nyingine. Kama hawana hizi wanakufa. Sasa kulikuwa na matatizo huko nyuma kweli, na Wizara ya Elimu ilifanya vizuri kuzuia vitabu vibovu viliingia shuleni. Lakini wakiweka mfumo imara wa usimamizi wa vitabu na wachapishaji na kusimamia wachapishaji ili wachapishaji wafanye ile kazi sawa sawa, itakuwa kwa faida ya Wizara ya Elimu, kwa sababu watu wa wizara au taasisi hawezi kuandika vitabu vyote. Na itakuwa kwa faida ya wachapishaji na faida ya waandishi na faida ya ubunifu na faida ya maendeleo ya nchi. Kwa hiyo ombi langu ni kwa wizara wafikiri upya nani sera yao ya sasa kwamba vitabu vyote lazima viandikwe na taasisi ya elimu.
Shukrani sana.
Asante kwa kuichagua Gangana Info Channel kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.